Nikimwona nasikia raha usiku zaidi ya bara mwezi, jinsi anavyong'aa, mwendo wake wa malingo, wahenga walisema natembea kwa mataa, kitandani songo mbingo, miunofeni kwichikwichi, ndo balaa. Kwanza maisha ya kiki mi mwenzako sina, siku hizi mjini anang'oa kwa majina, ayo mapesa magali mi mwenzako sina, eti shopping Dubai mala twende China, mtoto ana rangi ya Dubai kumbe mbongo nyuma songei uo mgongo na rangi ya Dubai kumbe mbongo nyuma songei uo mgongo. Yeah. HASHBOI hapa. Napenda sana Watanzania pia na respect support zenu pia, nawaahidi tukaeni tayari kwa vitu vizuri, vitu vikubwa. Ya, nipo huru huru online, Huru Huru TV. Ya, nipo pamoja na nyinyi, support tu.
Nifahamu zile harakati zako tangia umeanza muziki mpaka for this around.
Ya, muziki kwa kweli kwa muda ambao nimeanza, yani time au sijakuelewa vizuri?
Time.
Ah, okay. Mpaka sasa hivi katika game kwa kweli na miaka 10.
She, hivi inakuwaje miaka 10 afu track moja?
Yes, miaka 10 ni kutokana na hustling, kwa sababu muziki sio kitu rahisi pia ujue. Muziki ni mihangaiko sana.
Oh, yeah.
Yaani unaweza ukawa unategemea leo naenda hapa, labda huyu ndo atanisaidia. Naweza nikaenda hapa, labda huyu ndo atanifanya leo kidogo watu wanisikilize, labda huyu atanisaidia nitarekodi, lakini inakuwa sio hivyo unavyofikiria.
Okay.
Lazima upambane sana, lazima ujishushe sana, lazima utembee sana, lazima, yani issue ni connection bro.
Oh, yeah.
Sababu hata hiyo miaka 10 nayokuambia sio labda unakuwa umekaa tu. Hapana, miaka 10 hiyo unajitafuta ya.
Unajitafuta, unatafuta watu.
Unaweza ukajikuta leo unaongea na huyu anakupromise hivi, unaenda kwa huyu anapromise hivi, lakini bado unakuwa uchoki. Unajua, na kitu ambacho kinachokufanya unakuwa uchoki baada ya kuwa sasa unaenda studio, labda watu wana support studio, unaimba, unajisikia. Unajua kujisikia bro, nacho sio kitu kidogo. Kwa nini unacheka?
Okay, unaimba unajisikia?
Yeah, yani unaingia booth mwenyewe, una rekodi, producer anakusaiti vizuri, lakini mwisho wa siku unapojisikia vile unasahau kama ni miaka ni 10 au 20. Ushaona? Eh.
Mimi nataka nijue ukaribu wako na Kings Music. Umekuwaje? Na maana haijasaidia tu jambo kutoboa nini?
Ah, Kings Music naweza kusema kwanza shout out kwao kwa sababu ni my brother, afu napenda kwa sababu tu wana respect pia. Yaani hawachukulii wewe mdogo, hawachukulii si labda ndo unaanza au labda vipi. Ni watu ambao mkikaa studio mna show love. Yaani kitu ambacho wao wanajua nakwambia, kitu ambacho pia wewe hujui wao wafahamu pia unawaambia, mnasaidiana, mnashare mawazo, unajua eh?
Oh, yeah.
Ya, ni vitu ambavyo ndo vinafanya kila siku game, hata kama mimi mwenyewe nichipukiza, lakini najisikia na enjoy, naona kabisa kumbe nikikaa na mtu fulani naweza kikatokea kitu fulani, anaweza akanambia hichi si pesa. Unajua msaada si pesa, au mtu akwambie si bwana hichi hapa, hapana. Hata mawazo pia ni msaada mzuri tu.
Okay.
Mfano, mimi nilishakaa na Alikiba studio. Maana opposite kwake na studio yetu, yani ni ukuta zinaangaliana.
Oh, yeah.
Kwa hiyo kuna muda bro naye waga heshima yake kwake anashuka, tunajaribu kubadilishana mawazo na nini, umeona eh? Nashukuru ni watu ambao sio wababaifu yani katika kuongea ukweli, kwa sababu mtu kama Alikiba ni legend sasa hivi. Hawezi kukwambia unaimba mziki mzuri kumbe unaimba mziki mbaya. Ni kitu ambacho sio cha ukweli, umeona eh? Kwa hiyo katika miaka yote ambayo unakuta umezunguka, kama unakutana na vitu kama hivyo, yani unajisikia raha, japo ni mdogo ila unajisikia raha, da kumbe naweza nikapambana na mimi nikafika siku moja ninapopahitaji.
Okay.
Bila kuangalia kwamba ni miaka mingapi imepita, umepitia changamoto ngapi.
Oh, yeah.
Maana changamoto zipo bro. Nikisema changamoto, kuna mtu leo anataka kusaidie mziki, lakini kuna watu leo akili zao zimeegemea sana kwenye vitu vya kishetani kulikoni. Usicheke, usicheke.
Kishetani kama vipi yani?
Sikuchekeshi bro, mimi naongea serious kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea.
Vitu vya kishetani kama vipi yani? Kuloga nini?
No, sio kuloga. Ni bora hata ingekuwa kuloga. Kuna mtu leo anatamani, wewe ni mwanaume mwenzake, lakini anatamani akusaidie, lakini mpaka akutumie. Si unanielewa hapo? Wapo watu wa hivyo, sorry, lakini siongei kwa ubaya. Hivyo ni vitu ambavyo wasanii tunapitia.
Ukute.
Vipo. Yaani hata kama vijanikuta mimi, lakini vipo katika maisha yetu ambayo tunaishi kila siku. Unaweza kukuta leo unamfuata mtu, naweza nisiseme Ni nani, lakini unamfuata mtu ambaye kidogo ana uwezo. Bwana ndio hivyo, mdogo wako naimba, anasikiza track, anakubali track kali, anapenda. Lakini mwisho wa siku anakupa vipengele vigumu ujue.
Ambavyo unashindwa.
Yani unaweza ikawa ni kweli wenyewe wanasemaga watoto wa mjini kitonga, lakini inakuwa ni vipengele vigumu kidogo.
Bana wewe.
Sababu mtu anaweza akwambia okay fine, muziki mzuri mdogo wangu nimependa. Takupa sasa hapa sikiliza, sasa tunaanza na video kwanza tunashoot. Lakini katika kushuti naomba tufanye jambo fulani kwanza hivi, alafu ndo kila kitu kingine kitakuwa rahisi. Lakini kwanza ni video. Mimi najua mjini hapa ni video tu. Ushaonekana na nini? Hivyo vitu vipo katika maisha na tunakutana navyo. Hasa sisi ambao bado hatujapata chochote kitu, umeona? Lakini pia tunathubutu. Kwa sababu mtu anapokuambia hivyo, wewe unaweka akili yako, unajua nini unachokifanya. Mimi na kipaji, Mungu kanijalia kipaji, natakiwa ni haso, nihangaike ili siku moja nifike na mimi kama walivyofika wenzangu. Kwa hiyo naweza nikaa na kusikiliza, lakini katika 10 naondoka na mawili. Umeelewa?
Kubwa kabisa hiyo. Wasanii wanapenda sana kulelewa eh?
Ya, ipo hiyo. Ipo, lakini sana sana mimi nasema sisemeagi kulelewa. Kusapotiwa.
Sababu kulelewa huko huko.
No. Kusapotiwa na kulelewa vitu vitu tofauti. Mfano kama umeona hii kitu nitakwambia kwamba kuna matatizo pia katika hili game letu hili kwa sisi ambao chipukizi. Wenyewe wazungu wanaita upcoming sijui. Tuna matatizo kwa sababu kuna mtu kweli anaweza akakwambia labda nahitaji nikusaidie labda mwa mtoto wa kike. Ndio tunaitaga ile sijui wenyewe wanasema kulelewa ndio si kingasti sijui.
Mimi anauliza hapo.
Mimi sijui.
Mwanamke anapenda kulelewa? Mwanaume anapenda kulelewa?
Wapo watu wa hivyo. Ila sio mimi.
Kusa pale ni analelewa au anafanyaje?
I don't know kwa kweli sijui. Kwa sababu mimi ninavyoona sometime harakati huwezi ukazifanya peke yako na.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu tunaangalia narudi kule hali ya nchi kidogo sio nzuri.
Kwa lazima utafute mwenye uwezo kidogo.
Lazima kuna ile bwana da naomba ni support na nini. Sasa katika kusapotiana kuna vitu viwili, narudi tena. Inategemea na kusupport ana moyo gani. Kuna mwingine unakuta jinsia ni moja, anataka kusupport lakini anataka mtumiane kimwili. Hivyo vitu vipo kwa sisi watu ambao bado hatujafika kule tunapotaka. Hivyo vitu vipo bro, yani sio labda na kuhadisia story vinatokea.
Ndio.
Kuna mtu leo ni wa kike anatamani akusapoti, lakini pia anahitaji naye pia akutumie kimwili. Ni wa kike lakini kuna mwanamke na mwanaume. Hivyo vitu viwili vipo ujue. Kuna mwingine anapenda unachokifanya, unaimba vizuri, una melody nzuri, anasapoti tu. Ushaelewa eh? Huyu jamaa bwana ana kipaji bwana, tusifanye hivyo. Kama nakumbuka Ile mtu anakunjua roho kwa sababu anajua sasa huyu jamaa ni kipaji na hata nikiwekeza kwa kuna kitu nitapata, kusipo kumtumia mwili wake wala kitu gani, kuna kitu hapa nitapata kwa sababu ana jamaa ana kipaji.
Nakunjua roho nini? fresh
Issue ni kumsupport kufika.
Get more. Kubwa sana hiyo. Hivi mimi nataka nifanye kitu kimoja. Kuna viteto vya wasichana wengi sana sasa hivi eh?
Naam.
Kuna viteto vya wasanii wengi sana wa kike wanafanya vizuri sasa hivi. Hivi kweli kwa Zuchu na Nandy, wewe ukipewa nafasi ya kufanya collaboration na msanii mmoja utamchukua nani?
Wote nawapenda.
Tunajua lakini nafasi iko moja.
Yaani kwa sababu unajua tunaangalia kitu kimoja. Ngombe kitu bro, muziki ndo unaongea. Umeona eh?
So, umeanza kuwa mwanasiasa eh?
Eh? Mimi hapana. Si na maana hiyo. Mimi hata kwenye siasa
Mtu akisema moja jumuisha moja si inakuwa mbili au?
Sawa, lakini sasa lazima nifafanue. Mimi so mtu fulani hivi mpumbavu. Mimi na
Bwana, kati ya Zuchu na Nandy tunaenda na yupi hapo?
Kwenda naye kivipi yani? Maana yake hapo si
Ngoma, yani ngoma moja inatakiwa itoke.
Nani mwenye nyimbo kali au nani anaimba vizuri?
Unayetamani kufanya naye kazi.
I think upande wangu mimi naangalia mziki ulioenda, yani mziki ambao unaishi.
Ulioenda kivipi yani?
Aha, yani leo Tanzania kuna watu unajua wamewagea masikio katika watoto wa kike au wao. Umeona? Mfano kama sasa hivi Pinki alionayo nani Zuchu ni nzuri. Kwa hiyo naweza nikasema naweza nikafanya na Zuchu.
Oh yeah.
Kwa sababu gani? Na mimi pia nataka support yake kwa sababu yeye mwenzangu ameshafika sehemu fulani.
Okay.
Na pia hata nikiangalia lebo aliyopo ni kubwa.
Yeah.
Ni watu ambao wanafanya vizuri. Siwezi kuongea unafi. Mimi mwenyewe bado mchanga, kwa siwezi kudharau alipofika yeye. Pazuri tu sana. Yaani kama na
Sometimes wanaume wanachambana eti Instagram pale. Hivi unaonaga ile?
Ya ipo, inategemea sana. Ndio maana nasema huwezi ukamchamba mtu kama haja kufanya kitu kibaya au hauwezi ukaongea kitu pasipo sababu. Ukiona mtu anaongea vibaya, kujua kuna sababu.
Wewe unaweza kumchamba mtu?
Siwezi. Kwa sababu sijakosewa.
Ukikosewa?
Kuna jinsi ya kumfikishia mtu, narudia, kwa sababu naweza kaa kweli umenikosea ila nikakutafutia muda Nikakutafuta kwa muda wangu, sio kukuchambana. Kuchambana yayo ni mambo tumezoea ya mtaani kwanza, yani ni Uswahili yani.
Okay. Ushakaa na msanii mkubwa ukamshauri, bwana, hii ngoma yako bana bro, hapo kiingiza hichi kitu inaweza kafaa, afu akakusikiliza?
Mara nyingi sana wanasikiliza.
Respect wanatoa?
So tu yani sio tu kunisikiliza, hadi pia hata naandika, naweza nikaandika na mtu aka appreciate vile vile akafanya yani.
Respect wanatoa?
Sana.
Wanatoa backstage au?
Respect yani, kwa sababu studio hiyo ni chumba cha siri. Ushanielewa? Usidhani wote wanaoimba wao wanaimba wenyewe. Hiyo ni siri kubwa.
Kwa hiyo ukija kutoboa, mimi nilikuwa naandikia kina fulani yani.
Sasa hiyo inategemea umeishi vipi na mimi, au labda kitu gani ambacho unajua kuna ile labda unaniongelea vibaya nyodo nini, sijisikii vizuri na siwezi kumwambia mtu. Naweza nikakupigia hata simu wewe mwenyewe tu, bwana bro, sio vizuri unavyofanya bwana kaka, kwa sababu tunasaidiana, mbona tulishasaidiana, mbona unafanya hivyo?
Mwanangu Okay.
Una example hapo tu watu ambao snitch yani, wapo wakubwa na snitch wapo, ila na wahifadhi tu kidogo.
So mnachekiana nini?
Yani kwa muda huu, kwa sababu inakuwa tayari mtu wewe si mdogo, wewe mkubwa, hawezi kukucheki. Ushanielewa? Kwa kutokana na vitu ambavyo labda amekukosea, anajistukia ile. Lakini by the way unakuta si binadamu tu, tunarudi pale pale, si ni binadamu tu, kuna shida za hapa na pale, unajua eh.
Ushakwenda sehemu studio ukadharaulika kwa sababu ni kijana, ni mtu ambaye hujatoboa?
Inatokea sana kwa sababu si kila mtu anakuona bora. Au si kila mtu unapofika sehemu yake anakuona labda wewe unaweza ukafanya kama anachokitarajia. Kuna mtu leo anakuja studio, unajua kuna watu sema wajinga, ni wajinga lakini sio wajinga. Waga wanaingiaga sehemu fulani hivi kwenye kufuata matakwa yao wanayohitaji. Lakini wanadharaulika kama ulivyosema kwamba unaenda sehemu labda studio kubwa lakini watu wanakuwa hawako busy na wewe, unajua eh?
Wapo
Wapo tu. Yaani unakuta mtu kaingia katoka kafanya hiki, wewe upo tu pale, hamna hata ile kukuuliza bwana, vipi bwana mwenzetu wewe una shida gani tukusaidie na nini? Ni kitu ambacho pia nacho kinatokea na sio kizuri sana, kwa sababu leo huwezi ukajua unamdharau.
Wewe una marafiki?
Wengi sana, yani sio marafiki tu yani. Yaani ndugu sana, kwa marafiki ndugu, yani na watu wengi sana, wengi sana.
Kitu gani kinakwaza kwa marafiki?
Yani mimi rafiki yangu mzuri naamini kwanza anayenisupport. Mtu ambaye anapenda muziki wangu naoimba, mtu ambaye ananifanya kuwa bora, huyo mimi mtu namkubali sana. Lakini mtu ambaye afanyi hivyo kwa kweli mimi siwezi, kwanza nitapiga naye story gani? Kwa sababu ufuatilii muziki wangu, unifuatilii, ufuatilii nini nafanya, maana kijana mzuri anayefanya kazi.
Oh yeah.
Sasa kama anafanya kazi ufuatilii, unataka urafiki tu labda, bwana mwanangu vipi, niongee buku. Oh mwanangu vipi, leo tunaenda kuangalia mechi wapi? Siwezi.
Matata sana. Neno gani la mwisho ambalo unalo kwa mashabiki zako?
Yeah. Neno la mwisho. Neno la mwisho kwanza, tupende vitu ambavyo watu wanafanya, hasa kwa sisi ambao bado tuna changamoto.
Oh yeah.
Changamoto ni kitu gani? Labda kwa mfano kama mimi hapa HASHBOI leo. Sina uwezo labda mkubwa wa kusema naweza nikashoot video ya gharama, naweza nikapeleka vitu vyangu kwenye media kubwa kubwa kwa muda. Umeona eh? Hivyo ni vitu vya kujali sana, ni kwamba mwenzetu anahangaika huyu, basi anaonyesha nia, ngoja tusapoti. Unajua support sio mtu paka kupe hela, nipe hata mawazo tu. Mimi yale mawazo yako nikichanganya na yangu naweza siku moja nikafika sehemu. Lakini ukinifanya kwamba si bora, basi ujue hata hiki kipaji nilichonacho kinaishia tu juu kwa juu. Kwa hiyo kikubwa nawapenda sana Watanzania, watu wote duniani ambao wanapenda sanaa, wanapenda vitu ambavyo tunafanya wasanii, hasa sisi chipukizi, basi watusapoti, wasife moyo na waamini tu kwamba siku moja baada ya leo, baada ya leo kuna kesho. Maana mimi na yeye hapa tumekaa mtangazaji, lakini hatujui kesho.
Pakubwa sana. Huyu jamaa sema analialia sana bana. Sio kesi. Mimi ni Seba Tanzania, of course, kupitia Huru Online Media. Unaweza kucheck hapa na ukasubscribe channel yetu. Mchongo ni mrahisi sana. Kikubwa ndio kusubscribe na enjoy zaidi. Pale Instagram tunatumia Huru Online Media. Jina langu personal natumia Toba Tanzania, of course Instagram ndo vivyo hivyo. Nicheki hapo, of course maisha mengine endelee. Nitakuenjoy.